Umeziona pikipiki? Kamanda TAKUKURU umeziona pikipiki? Nimeziona. Afisa manunuzi kwa. Afisa manunuzi aliyenunua hizi ni wewe. Kwani ziko mpaka leo? Nataka muwapelekee watumiaji wa maji. Hawapo Lindi. Hawapo watumiaji wa maji Lindi.
Wako.
Kwa nini mwapelekei?
Kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa zimekamilika za usajili 2021, sio 2020, 21 mwezi wa 6.
Miaka mitatu, mwezi wa 6 2021, mwezi wa 6.
Ndio.
Miaka mingapi?
Miaka miwili kwenda mitatu.
Nyinyi mmeendelea kukaa nazo hizi bila kuwaambia kama tuna pikipiki hapa mpaka leo tarehe 8 hii ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 bado ziko hapa, hazijaenda kwa watumiaji.
Nilikuwa nahusiana na manager anasema mpaka mwezi wa
Haiwezekani, haiwezekani. Huu ni uzembe. Niambieni, toka mwaka 2021 mpaka leo pikipiki iko ndani zinaharibika, watumiaji wana mahitaji ya matumizi. Fedha serikali imenunua zile pikipiki. Na wewe ndio afisa manunuzi. Mkurugenzi wa RUWASA yuko hapa. Tena mmezificha kwa hata mkuu wa wilaya hawezi kuziona hizi. Na nyie mpo tu na mlirelax.
Hatujarelax.
Mliposikia anakuja ndio mkaanza kutekenya tekenya, mnaanza kuwashawasha huko ndani. Mbona matandabui? Viongozi ingieni muone. Wakati mwingine tunazungumza vitu mnadhani yani huwa vipo, lakini ndio hali iliyopo. Pikipiki kutoka 2021 ziko ndani mwezi wa 6 mpaka leo hazitumiki, zimefungiwa mahali ambako si sahihi, hazitunzwi, zimejaa tandabui, mavumbi, sijui kama zinachemshwa ndio mmeanza kuchemsha leo, sijui mmepata ngapi zinazowaka ngapi haziwaki. Fedha serikali inapotea, fedha wananchi inapotea, na nyie mpo. Hii si kazi ya afisa mnunuzi na storekeeper.
Ndio.
Nyie si ndio walinzi wa maji, wa mali?
Ndio.
Ndio ambao mnatakiwa kuhakikisha mali inatoka inakwenda kutumika.
Ndio.
Sasa wewe ulikuwa wapi wakati wote?
Tulishindwa kuzitoa kwa sababu tulikuwa tunasubiri nani kutoka HQ, maamuzi kutoka HQ.
Nyie mmeshindwa kusafiri kwenda hapa kwenda kuwaambia nyaraka hii kama kwa maandishi ambayo sasa tunawasiliana kwa mtandao hawafiki hapa. Si mmeshindwa kuwafuata?
Tulishaenda mara kadhaa na
Niambie mzembe ni nani? Niambie nani mzembe? Huko juu mzembe ni nani? Niambie.
kwa sababu sisi kwa pale kwa mamna ya RUWASA sisi tunawasiliana na director wa manunuzi ambao ndio tulikuwa tuna.
Niambie mzembe ni nani huko? Niambie mzembe ni nani? Tushughulike naye. Vinginevyo utabeba zigo sasa hivi. Haiwezekani fedha serikali inanunua bidhaa, mali, chombo, mtambo kwa matumizi, iwe inakurahisishia kazi wewe, lakini fedha hii ni kwa ajili ya watumiaji wa maji waendelee kutumia maji, na hao inawezekana ndio wale wanaofuatilia utokaji wa maji. Na mmepata mtambo hapa toka mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo hamjautumia, mnasema kuna matope mengi. Nyie utaratibu wa wapi huo? Hii wizara na waziri makini sana, nafanya vitu vificho ficho. Hebu kamanda, fuatilia kama utaratibu unaozungumzwa na huyu ni sahihi, kama hicho anachosema si nyaraka kwenda wapi. Ofisi ya waziri mkuu inatoa vibali kila siku, na haiwezekani kutoka 2021 mpaka leo kukosekana kibali wakati vibali vinatoka kila siku. Na haiwezekani leo mshindwe kusajili pikipiki, TRA yuko hapa Lindi na meneja TRA yuko hapa. Na haiwezekani watumiaji maji watembee kwa miguu huko wakati serikali ishawanunulia pikipiki ziko huko ndani na zimejaa zinaota mavumbi tu. Nenda viongozi muone. Haiwezekani. Sasa waziri aje hapa. Baki kila kitu mnataka waziri aje, na mnamuona anavyohangaika waziri wenu. Na hivi vitu vidogo dogo vyenu mpaka waziri wenu aje. Kwa nini waziri aje kila mahali? Na nyie mpo. Kwa nini mko hapa? Tamba wafanyi kazi mnasema kuna matope. Haiwezekani. Eneo lote chafu halionekani kama linaishi watu. Eti ofisi ya serikali. Huko tukopita kote huko. Vifaa vyetu ndio hivi vinaoza, vinaharibika huko.
Kwa hiyo inahitaji maelezo, TAKUKURU utafuatilia maelezo, na huu mwezi usiishe pikipiki zitoke ziende kwa watumiaji wa maji. Na mimi nitapata maelezo kutoka kwa waziri, na nitamtaka achukue hatua kwa yeyote ambaye atakuwa amesababisha hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.